Mimi hapa siwezi kuoa mwanamke mwenye mtoto. Kuna sio mwaka wa vimbaumbau au sio muda wa vimbaumbau. Vimbaumbau walitrendi miaka ya 90, miaka. Mimi siwezi kusema eti niweke vitu ambavyo havihitajiki, jamii haitaki kuviona, afu mimi ndo nivitumie. Nitakuwa sasa napingana na jamii yangu.
Yaani
Kama nitaoa mwanamke mwenye mtoto, basi nionyeshwe kaburi la baba mtoto.
Joko kawa kama dawa mtazamaji, mimi naitwa Pablo Mlatini, kushoto yangu niko na Mr. Mwanya, mmoja ya watu ambao kwenye gemu ya comedy wamezalisha watu wengi na vile vile wanaheshima kwa vijana na wanaendelea kuifanya. Mzee, mambo vipi?
Shwari kwema kama kawaida.
Kama kawa. Bwana, mafanikio na mpaka kufikia hapa leo hii una production Mwanya, maisha yanaendelea. Siri ni nini kwenye gemu nzima ya comedy kwa upande wako?
Ni uthubutu kwa kweli. Ni uthubutu na kufanya kweli. Kuna watu wanasubiri mpaka wafike wawe na maisha ya hali fulani ndo wafanye, au wanasubiri wafike age fulani ndo wafanye. Mimi ni tofauti kidogo. Mimi wazo limekuja, basi nalipa nguvu, namuomba Mungu wangu pia, naliweka kwenye utendaji, nafanya, alafu vitakavyotokea yes hivyo. Kwa hiyo yote yani kwa sababu niliamini na nikaweza kuvifanya. Sikuishia tu kwenye kuamini, nikaviweka kwenye utendaji I mean.
Tunapoizungumzia Mwanya sasa hivi anamiliki production ambayo inaweza kushuti video mbalimbali, movie. Investment mzee imekuwa kama shingapi hivi?
Unajua tena mambo ya vifaa, tena vifaa yanakuwa yana cost sana. Ila sio chini ya milioni, nyumba, mavifaa nini. Sio chini ya milioni kama 15. Sio chini ya milioni 15.
Ambayo Mwanya bwana amekaa nayo benki akaona hii natakiwa nifanye kitu fulani na ukafanya milioni 15.
Mimi maisha yangu mimi ni sanaa. Kwa hiyo hata kazi zangu mimi nimeamua kuwekeza kwenye sanaa. Umeona, so far tukifika huko mbeleni tutafikiria vitu vingine kupitia brand name yangu ya Mr. Mwanya. Ila kwa sasa hivi mimi nimeona ni focus zaidi na sanaa, kwa sababu hata watu wa karibu wananitaka mimi nifanye sanaa, hawataki kusikia mimi nafanya kitu kingine chochote. Kwa hiyo nimeamua niwekeze huko na nitume tu fursa hii, yani sio tu kuzalisha kazi zangu. Yani hata kama kuna mtu ana kazi zake, kwa maana ana wimbo, sijui ana video, sijui harusi, sijui matangazo ya viwanja, sijui yani tuna kila aina ya vifaa. Umeona, sijui photoshoot, sijui nini, vyote tunafanya. Kwa hiyo inafanya kazi zangu, lakini pia inafanya kazi za marafiki zangu na za client wengine wowote wale.
Mr. Mwanya bwana, moja ya comment ambazo nakutana nazo sana kwenye kazi zako ni kwamba mzee unapenda sana wale wadada kufanya nao kazi wenye mizigo, wenye nyashi. Siri hapa inakuwa nini mzee? Kwamba wanavutia au inakuwa kwaje?
Mimi naona yani of course tunaangalia pia tunaangana trending, kwa maana ya sio mimi tu, hata ukiangalia hata wasanii wetu hawa, fuatilia kina Mabantu, kina Harmonize, kina Diamond, kina Ali, kina yani fuatilia vizuri video zao. Yani unakuta viumbe vilivyo mle ni viumbe ambavyo sio kwamba eti vina nyashi kubwa in such, ni viumbe ambavyo vina afya nzuri. So nipata huu sio muda, huu sio mwaka wa vimbaumbau, au sio muda wa vimbaumbau. Vimbaumbau walitrend miaka ya 90, miaka ya 80 mpaka 2002, 2003 walikuwa wana trend wao. Yaani ulikuwa ukiwa mwembamba unaweza ukapata pesa tuna mtu hata usiyemjua. Umeona wanawake wanene ndio maana yake.
Walikuwa wanaita English figure.
Umeona mpaka kwenye masuala ya umisi na nini. Yaani wao ndio walikuwa talkative, sio unanipata. Kwa hiyo ikafika point ni kwamba shape ikaja ikachukua nafasi. Kwa hiyo ni muda wa shape kweli kabisa, shape ni kipaumbele na ndio inaopendeza kuonekania kwenye video. Though nimekuwa nina kawaida pia ya kuwasupport mbao mbao. Kuna baadhi ya video zangu unakuta tu kimbao kakatisha, sio unanipata, lakini hawezi kuchukua muda mwingi kwenye hiyo video. Lakini tunacheza na trending. Mimi siwezi kusema eti niweke vitu ambavyo havihitajiki, jamii haitaki kuviona afu mimi ndo nivitumie. Nitakuwa sasa napingana na jamii yangu.
Yaani jamii wanataka kuona watu waliojaliwa.
Mimi wanataka watu waliojaliwa, watu wenye shape.
Mwanya mzee, swali moja la kizushi au mawili ya kizushi. Unaweza kuoa mwanamke mwenye mtoto?
Mwanamke mwenye mtoto siwezi. Mimi siwezi kuanza mechi naongozwa.
Kwa nini?
Sasa nipata siwezi kwa sababu yani wanawake ambao wanakuwa wana mtoto. Maana mtoto hajakuja tu. Mtoto ambaye alikujaga tu alikuwa ni Yesu. Bikira Maria mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Lakini sasa hizi hamnaga hiyo mambo. Kwa hiyo wanakuwa na kaida moja ya kupasha maviporo. Kuna muda nilishawahi kuwazaga kwamba kama nitaoa mwanamke mwenye mtoto basi nionyeshwe kaburi la baba mtoto. Lakini bado unaweza ukadanganywa makaburi mengi tu, afu watu wanaingia tu kifofo.
Ndio ukapelekwa Kisutu pale ukaambiwa bwana kazi kwa hapa.
Unaweza ukapeleka kazi kwa hapa ili hapo, kumbe sio yeye. Swanbata.
Nikaambiwa na wanasayansi kwamba kuna kitu kinaitwa carbon 14 hiyo. Hiyo ukiiweka kwenye mifupa inatambua kabisa kwamba Yesu huyu ni mchizi fulani, ni alikufa mwaka fulani hivi na hivi. Sasa hiyo hapo carbon 14 milioni 36, mimi nianze kutoa milioni 36 ili nithibitishe kwamba huyu ni baba au sio baba wa mtoto?
Kwa hiyo jibu rahisi, hakuna.
Siwezi kuoa mwanamke. Mimi hapa siwezi kuoa mwanamke mwenye mtoto. Kuna wengine wanasemaje, wanaoa wanawake wenye watoto, sawa, kwa sababu tayari anakuwa ana ile assurance kwamba huyu ana uwezo wa kuzaa, umeona, huyu ana experience na masuala ya hospitali. Yaani kuna wengine wanapenda kabisa kuoa wanawake wenye watoto. Ni sasa na binadamu wengine wanapenda kula vyakula vya ajabu. Yaani kuna watu wanakula chura, kuna watu wanakula mamba, kuna watu wanakula sijui makingi, mijusi, mende, hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi ninachojua ni kwamba kama yani kwanza wasiniataki kwamba eti oh sijui nini Mwanya, mimi sitaki, mimi ndo sitaki. Sitaki kuwa kabisa mwanamke mwenye mtoto. Wakaolewe huko na watu ambao wanapenda wanawake wenye watoto.
Mzee Mwanya, shukrani kwa time yako mwanangu.
Hamna noma, shukrani sana.
Haina noma. Bwana Mwanya tumemalizana naye, anakwambia yeye hawezi kuoa mwanamke mwenye mtoto kwa sababu hana uthibitisho kwamba mchizi yupo au vipi, na watu wenye watoto vile vile wana utamaduni wa kupasha viporo. Mimi naitwa Pablo Mlatini, ni Radio 7, Radio 7. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Tunasomeka kama Radio 7. Pale YouTube unatakiwa subscribe, turn notification upate madini kwa sababu tuna mengi mazuri kwa niaba yako. Endelea kutufuatilia.